Kampuni za vipimo,
Ndio.
ukienda hata Google, aina ya kampuni ziko 16. Aina ya mashine ya viral load ambayo inatizama wingi wa virusi ya South Africa ni tofauti na ya Uingereza. Yaani kila nchi wana uwezo wake wa kuona. Kuna inayoishia 400, kuna inayoishia 20, kuna inayoishia 0. Sasa kuna lugha zinatumika, mgonjwa zinaweza zikakusumbua kidogo. Mimi na mfano mingi sana, lakini mmoja, bahati nzuri yeye mtu ananisikia. Kakaa miaka 2.5 hajala ARV. Alipokuja kunitembelea, nikamwambia bwana, mimi ningependa kusema kila ninachokiona, lakini wewe nenda kapime kama nilivyokuambia, nenda kacheki. Akaenda akalipa, akapata na risiti, akaambiwa na virus 90,000, hiyo private. Nikamwambia sasa hebu nenda serikali. Akaenda hospitali kubwa hapa nchini na akaniletea risiti na cheti. Akaambiwa na virus 800,000. Akaenda kupima, akaambiwa na virus 30,000. Bado na virus, lakini tuamini virus ipi? Tuamini mashine ipi? Tuamini ana 800,000, tuamini ana 90,000, tuambie ana 30,000. Na kuna mtu kapima hapa akaambiwa iko positive, hapa akaambiwa negative. Sasa kama huna utulivu kwenye vipimo, una mambo mawili au matatu yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, utawashutumu watu wanaokusaidia. Jambo la pili, utapoteza dira ya maisha yako, kwa sababu utakwenda kula vidonge wakati huna ugonjwa. Jambo la tatu, utakosa mwelekeo, utavutiwa huku wala kuvutia huku. Kwa hiyo kwenye swala la vipimo kunahitaji utulivu, sio ushabiki wala sio jazba. Utulize akili, ufanye uchunguzi wa kutosha, ujiridhishe. Kipimo ambacho naamini umepima wewe na ndio vipo vya bei rahisi, shilingi 3,000 5,000, ambao vinatoka Korea. Kanunue boksi usome, usitafute mtu mwingine akusomee, usome au msiri wako wa karibu akusomee. Ukiridhika pima. Lakini si mimi nimevaa koti la daktari nikwambie sema hivi, hapana, utakosea.
Kampuni kutoka Korea.
Ndio ulichopimwa. Sisi tunapenda kupewa wa. Na ile ukiwa na infection yoyote inakamata
Yoyote.
yoyote, na wameandika. Ni vile hatupendi kusoma. Ndio maana nakwambia kanunue pale, unauza 30,000, sio mbali Kariakoo. Kaa chini soma, au akusomee mtu, shamaliza upime. Haya bwana, mimi tunaenda miezi 3.